Na hapa ni katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Safu ya waamuzi Emmanuel Mwandembwa kutoka Arusha akiongoza safu ya kutafsiri sheria 17, Mohamed Mkono na Hamdan Saidi wakiwa wanamsaidia, lakini Abubakari Mturo yeye ni mwamuzi wa akiba. Simba Sports Club wakianza na mlinda mlango Aishi Salum Manula, na safu ya ulinzi haikuonyesha kubadilika, kwani ni wale ambao walianza katika mchezo dhidi ya Gwambina kama ilivyo kwenye safu ya kiungo. Miquissone. Kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club wenyewe wakianza na mlinda mlango wa zamani wa Simba Peter Manyika Peter. Safu ya ulinzi ikiwa inahudumiwa na George Wawa, Bwana Bakari, Justin Omar na Abubakar Mfaume Ngalema. Safari ikiwa inaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni vinara na mabingwa watetezi wa VPL Simba dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Kwa Shomari Salum Kapombe weka cross ndani huko, wanajikosea Mugalu, goal kick. Yeye mwenyewe pia sidhani kama anaamini amekosa goli katika eneo lile. Dodo chini ya mfenesi, Chris Mugalu anapoteza nafasi adhimu na ya wazi katika, ametengewa Serge Pascal Wawa, goal kick. Luis Jose Miquissone Konde Boy penyeza pasi kwa Mzamiru Yasin Said, anauita Clatous Chama, anaamua kuweka mbali kule. Chris Kope Mutshimba Mugalu katika nafasi, ameumenya vizuri kwa Rally Bwalya. Chris Mugalu aliwakosa bao la wazi. Chris Kope Mutshimba Mugalu anakuja kuwafunga la kilaini mno, amekwisha tota, yeye mwenyewe amekubali. Mlinde mlango Manyika Peter Junior. Mapema sana mashabiki wa Simba wananyanyuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Munyama Chris Kope Mutshimba Mugalu, wanavyokushambulia Simba unaweza ukasema hawakufungi hivi. Alianza mwenyewe akaitenga kwa Rally Bwalya, alivyoukuta akatapin na kujaa kambani. Anayeuza maji kutooga ni maamuzi yake binafsi au hulka ya uchafu. Kwa nafasi hii unakosaje Chris Kope Mutshimba Mugalu? Hash Ambundo, Cleophas Anthony Mkandala, Dickson Isaac Ambundo. Pasi moja nzuri sasa, lakini wanakaa imara Simba, wanachukua umiliki wa mpira tena Dodoma. Dickson Ambundo ni ball dancer fulani hivi. Saif Karihe, Abubakari Mfaume Ngalema anajaribu kuondoka mwenyewe. Mfaume Ngalema anakaa njiani. Serge Pascal wao anakuondoka na umiliki wa mpira. Wame mtu amekaa kama hajui kutembea hivi pale. Luis Jose Miquissone anamfinya mwingine. Wako ndani Mzamiru Yasin Said kona. Luis Jose Miquissone yuko chini, ambayo imemweka chini. Alikwenda kuchukua miguu yote miwili Bwana Bakari Hamis Kibacha, lakini mpira ulikuwa bado unamilikiwa na Simba na Mzamiru Yasin akapiga shuti ambalo limekwenda nje. Luis Jose Miquissone akichechezwa nje, wakati uso wake ukionyesha kile ambacho anahisi. Alikuwa anamfinya Bwana Bakari Hamis. Hey, si nzuri, ni foul mbaya ambayo kwenda kucheza kwa Luis Jose Miquissone. Anamuondoka wa kwanza Miquissone. Cleophas Anthony Mkandala anacheza foul na kadi ya kwanza ya njano ikionyeshwa kwake kiungo zamani wa Tanzania Prisons. Na Simba wameanza haraka. Clatous Chota Chama, Rally Bwalya akiutenga tena kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka katika 18. Chama anauacha uwe ni kona kwa Simba.
Erasto Edward Nyoni, Chama Clatous, chukua tena Chama, anawekewa tena Triple C Mwamba wa Lusaka, Chris Mugalu wagongeana pasi vitonge. Mchezaji wa Simba katika eneo la Dodoma Jiji amepita kama upepo hivi. Hamad Hussein Zimbwe Junior lakini kuja kudhibitiwa. Dickson Ambundo, Abubakar Ngalema yuko onside, anaudhibiti Rally Bwalya, inakuwa ni kona. Kwa kona moja chonganishi ndani huko anacheza mlinda mlango na mtoko. Bao la kusawazisha anapata Dodoma Jiji Football Club. Yule yule aliyefunga katika uwanja wa Jamhuri Dodoma ndio ambaye anakuja kuwanyanyua mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club, Cleophas Anthony Mkandala. Walima zabibu wakitikisa kiberiti hivi kuangalia kama kina njiti hawakosekani wa upande wa pili. Wanasema hakuna hali ya hewa ambayo haina faida kwa watu fulani. Likiwaka jua kuna faida, ikinyesha mvua wauza miamvuli wanapata neema. Mpira ambao ulimshinda mlinda mlango Aishi Salum Manula umefanywa kuguswa tu, aliudondosha katika mguu wa Cleophas Mkandala. Konde Boy Luis Jose Miquissone, Chris Kope Mutshimba Mugalu tenga pasi tena ile kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, offside. Dizi nambari 1 kutoka Tanga amemuona kwamba ameotea Clatous Chota Chama, ila macho yako nao pia yaangalie afu yaamue. Uzuri wa picha za Azam TV haziongopi. Erasto kwa Rally Bwalya, anaekewa tena Rally Bwalya, left foot magician Bwalya, tenga pasi inadhibitiwa ile, nashindwa kufika kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Haya, nafasi kwa Simba, Mzamiru Yasin anatoka mle mlango Manyika Peter. Luis Jose Miquissone, Mzamiru Yasin kwa Chris Mugalu, Chama, Mzamiru Yasin kwa Erasto Edward Nyoni, unapigwa msako hapa, wakiondoka wao sasa. Jabir yeye dhidi ya Serge Pascal Wawa ameteleza na wanapokonywa umiliki wa mpira Dodoma Jiji Football Club. Dickson George Amani Wawa anafanikiwa kucheza ule mpira ukiwa katika mchezo bado. Kenneth Wilson Juma anapata faida kwa mpira ule kuchezwa kwa mkono. Zimbwe anaupitia tena Mohamed Hussein Zimbwe Junior, tengeneza pasi kwa Chris Mugalu, bado Mohamed Hussein Zimbwe Junior anatoka mlinda mlango Manyika Peter. Mzamiru bado anaekewa Chris Kope Mutshimba Mugalu, Mzamiru Yasin Said, oh! Uko pasi moja nzuri sana ile, Karihe, goal kick. Luis Jose Miquissone amepita nao, Rally Bwalya katika nafasi amepita Chris Kope Mutshimba Mugalu pia bado Rally Bwalya piga cross ndani huku. Haya, sako la nyani linaendelea. Shomari Salum Kapombe, Miquissone, bado Rally Bwalya inadhibitiwa tena na George Amani Wawa. Rally Bwalya na ambao amecheza foul, kwa analitafuta lango. Angalia namna ambavyo waligusiana Simba. Shuti la Luis Jose Miquissone lilikuja kumkuta katika mwili Justin Omar Bilal. 1-2 moja nzuri sana ya Chama na Shomari Salum Kapombe. Fas Anthony Mkandala penyeza pasi moja nzuri sana ile kwa Ambundo. Goal kick. Zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikamilishwa na kipenga cha mwamuzi Emmanuel Mwandembwa.
Kama ilivyoanza ya kipindi cha kwanza ndivyo inavyoanza ya kipindi cha pili. Chora Chama Mwamba Lusaka keke tena Chris Kope Muchi Mabugalo. Penyezi wa Luis Jose Miquissone katikati ya watu wawili, amewekwa mtu kati na imekuwa ni nafasi nzuri kwa mlinda mlango. Kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior amemtikisa mtu kidogo na amekubali Dickson Ambundo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anamfinya tena mtu. Oh, amecheza foul. Mohamed Hussein Zimbwe Junior alifanya kama anaenda hivi afu akasita. Ambundo akasema hapana. Ishara ya mabadiliko na mzee wa kukera Bernard Morrison akiingia kuchukua nafasi ya Mzamiru Yasin Saidi Selemba. Mabadiliko Luis Jose Miquissone piga pasi moja nzuri ya Clatous Chota Chama ile. Unachezwa na kutolewa nje na Justin Omar Bilal. Bernard Morrison, Mugalu! Goal kick kwa umiliki wa mpira Luis Jose Miquissone Konde Boy kwa Clatous Chota Chama, ananyanyua tena kwa Luis Miquissone. Huu ni upupu katika maji ya kuoga. Dodoma Jiji Football Club wamevagaa. Konde Boy Luis Jose Miquissone anaonyanyua tena Simba na mashabiki wa Simba wakiamka tena kwa mara nyingine. Anabaki kutabana tu mlinda mlango Manyika Peter. What a touch and what a strike. Luis Jose Miquissone amezitendea haki akili za Clatous Chota Chama. Yupo kila mahali kama nywele hivi katika mwili. Angalia mguso huo, angalia touch ya mwisho. Ni mateso kwa mlinda mlango Peter Manyika Junior. Mzee wa kukera Bernard Morrison ametenga pasi moja nzuri sana ile. Shomari Salum Kapombe ingiza kasi kwa Clatous Chota Chama, unampita ule mpira, mwamuzi anasema ni free kick, amecheza ndivyo sivyo. Chris Kope Muchimba Mugalu. Mara ya mwisho Simba kufunga goli zaidi ya moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kwa Dodoma Jiji Football Club, akiingia Peter Mapunda kuchukua nafasi ya Jamal Sudi Mtegeta. Isaac Ambundo Mkandala amemgaragaza mtu, ameucheza kwa mkono. Hey! Chafundi wa mpira slow but sure, Cleophas Anthony Mkandala. Ambundo ni mali ya mlinda mlango, yuko chini Saif Abdallah Karihe akikutana na mwili wa mkongwe Erasto Edward Nyoni. Erasto Edward Nyoni ni dhahiri mkono wake ulikwenda kugusa katika uso wa Saif Abdallah Karihe, kiwiko kile, damu imechemka kwa mkongwe Erasto Edward Nyoni. Akiendelea kugangwa Saif Abdallah Karihe, Erasto Edward Nyoni akiondoshwa katika eneo lile na mwamuzi Emmanuel Mwandembwa, na wanaamriwa wampeleke nje. Ali attempt kweli kwa kiwiko kile. Erasto Edward Nyoni, nyota wa zamani wa Azam Football, akikataa kata kata kwamba hajacheza, hajamgusa. Tafi viongozi waandamizi wa soka la Tanzania pamoja na viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wakihudhuria katika mchezo huu kati ya Simba na Dodoma Jiji Football Club, kabumbu ikiwa inaendelea. Shomari Salum Kapombe Nyoni inapenyezwa kwa Bernard Morrison, foul, anaambia umecheza ndivyo sivyo Bernard Morrison. Rally Bwalya naye pia anaonekana kama amepata moto hivi, wanapoteza umiliki wa mpira sasa. Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka Chama nawacha kwa Rally Bwalya. Chama tena, Clatous Chama kwa Chris Mutshimba Mugalu, ameosha tena Chris Kope Mutshimba Mugalu. Tite Gomes da Rosa na Suleiman Matola wanamwangalia kijana wao wa zamani akiwa amekaa kitako tuli kama anafundishwa alif b t c. Chris Kope Mutshimba Mugalu kwa mara nyingine tena akizitikisa nyavu za Dodoma Jiji Football Club. Dakika 68, mashabiki wa Simba wanasema ni swala la muda tu. Kuna viungo wa mpira kisha kuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Triple C anahusika kwa mara nyingine katika bao la Simba. Pasi yenye akili iliyofika na kusoma PhD. Umaliziaji wa viwango vya juu kutoka kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Cleophas Mkandala, Steven Sylvester Mganga, Ambundo wanacheza mlinda mlango Aishi Salum Manula Air. Wanapita bado Dodoma Jiji Football Club. Mapunda cheza mlinda mlango Manula. Jim Migomba pasi yake Murwa kwa Shomari Salum Kapombe, ka cross ndani huku inamkuta Bernard Morrison. Morrison! Goal kick. Bernard Morrison alijitengea pasi ile kwa kukanyaga mpira ule, lakini mpira wake wa mwisho ukaenda. Bwalya. Chris Mutshimba Mugalu. Ibrahim Ajib Migomba anachezewa foul, ni free kick faida kwa Simba. Kwenda kucheza na kajikuta anachezewa foul. George Amani Wawa amekwenda nje. Saif Abdallah Karihe na akiacha nafasi, akienda nje mfungaji wa mabao 8 ya Simba anaingia mfungaji wa mabao 11 ya Simba Eric Nkosi, akiacha nafasi ya Steven Sylvester Mganga. George Amani cheza Erasto Nyoni. Oh, Cleophas no. Alijaribu kupiga voli ile kwa mpira ambao ulirejea baada ya kuchezwa na Erasto Edward Nyoni. Alifanikiwa kuzitesa mbavu katika nafasi. Bernard Morrison akiwacha kwa Ibrahim Ajib, huyo ni Clatous Chama. Ameghadhibika kwelikweli Bernard Morrison, alitaraji pasi ile ingekuja kwake. Katika dakika 90 za kuhesabu, Simba akiongoza 3. Bernard Morrison amecheza mlinda mlango wa Manyika Peter. Haya, Peter Mapunda, Nasor, Peter Mapunda, offside, offside. Peter Mapunda ananaswa katika mtego wa kuotea na kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Tanga Mohamed Mkono kikithibitisha hivyo. Mara tatu tu ndio timu zimeotea katika mchezo huu. Bernard Morrison, Super Bernard amechezewa foul na George Amani Wawa, kadi ya njano inamhusu. Alikuwa anaondoka ile Bernard Morrison, wote wameonyeshwa kadi ya njano, Justin Omar Bilal na George Amani Wawa. Kilichomponza Justin Omari ni mdomo wake. Didier Gomes da Rosa ambaye katika michezo 16 ambayo ameiongoza Simba ameshinda michezo 12 na kupoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa ugenini na kupata sare 3. Wawa Bernard Morrison. Bernard Morrison. Unapoambiwa Bernard Morrison anakera, huwa anakera kweli. Inapenyezwa pasi ile. Bernard Morrison, Eric Nkosi, oh, Justin Omar Bilal.
Sasa hiki ni kizaazaa. Bernard Morrison aliingia na akaweka munda kujaribu kumiliki mpira ule, akakutana na mwili wa Justin Omar Bilal, na wakati anaanguka Justin Bilal anakwenda kumgusa Bernard Morrison na mguu wake tumboni. Dakika 90 za mchezo wa kabumbu zinamalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Dakika 90 za mchezo wa kabumbu, full time, Benjamin Mkapa Stadium, Simba Sports Club vinara na mabingwa watetezi wa VPL 3, Dodoma Jiji Football Club 1. Kama amenuna muulize, kwani wao wanasemaje?